NINAUFUNGA UKURASA WA PierreNkurunziza. Sasa nafungua ukurasa mpya wa Evariste Ndayishimiye. Hii ni baada ya Burundi kufanya uchaguzi wake hivi karibuni ambapo Pierre Nkurunziza alilitumikia taifa hilo tangu 2005 hadi mwaka huu 2020 kumaliza kipindi chake cha tatu na kujiweka kando. Japo wananchi walihofu juu ya ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona, lakini haikuwazuia kujitokeza kukipa ridhaa chama tawala cha CNDD-FDD kwa kumchagua mgombea wake Evariste Ndayishimiye aliyenyakuwa ushindi wa asilimia 68.2 akifuatiwa kwa mbali na mpinzani wake Agathon Rwasa wa chama cha upinzani cha CNL aliyeambulia asilimia 24 ya kura zote. Licha ya upinzani kuahidi kupinga matokeo hayo mahakamani, lakini Evariste Ndayishimiye kwa sasa ndiye rais mteule anayetarajiwa kubadili historia ya Burundi baada ya utawala wa miaka 15 wa Pierre Nkurunziza. Je, NDAYISHIMIYE NI MTU WA NAMNA GANI? Rais mteule Ndayishimiye amezaliwa mnamo mwaka 1968 katika eneo la Giheta katikati kabisa ya nchi ya Burundi. Inaelezwa kuwa Bwana Evariste ni mmoja kati ya wanafunzi wachache kabila la Wahutu nchini Burundi ambaye alipata fursa ya kujiunga na jeshi mara baada ya kunusurika na mauaji ya kikabila nchini kwake akiwa bado mwanafunzi wa chuo kikuu cha Burundi mwaka 1995. Tangu hapo Evariste Ndayishimiye amekuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa ndani ya taifa la Burundi hata kabla ya chama chake cha CNDD-FDD ambacho awali kilikuwa kikundi cha kupigania amani kabla ya kubadilika na kuwa chama cha kisiasa. Ndayishimiye alihudumu katika nyadhifa za juu kama jenerali. Historia yake kisiasa inaturudisha hadi mwaka 2000 baada ya kuteuliwa na chama chake kuwa mmoja kati ya washiriki kwenye mkutano wa makubaliano ya amani uliofanyika Arusha nchini Tanzania. Hata hivyo, mfululizo wa mikutano hiyo ilirejesha maelewano na hata kufikia amani iliyopo hivi sasa. Baada ya mafanikio hayo, Ndayishimiye aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa CNDD-FDD. Aidha, amewahi kushika wadhifa wa waziri wa mambo ya ndani na usalama wa umma kutoka mwaka 2006 hadi 2007. Kutokana na heshima aliyojijengea ndani ya CNDD-FDD, chama chake kilimteua kuwa mgombea wake wa urais mwaka huu, ambapo matokeo yake yameonyesha kuwa kwa sasa ndiye rais mteule wa Burundi anayesubiri kuapishwa. Kwa ufupi, hiyo ndiyo historia ya Evariste Ndayishimiye. Kama una maoni, usisahau kucomment kwenye video hii au nyingine zote, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi naitwa Brown Jonas, uwe na wakati mwema.